Polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 22 wa makosa ya mauaji yakiwemo yale ya tarehe 12 Januari mwaka 22 ambapo mwalimu mstaafu Edward Ndonde mwenye miaka 75 aliuawa kwa kuchomwa na kisu sehemu mbalimbali na mwili wake na mtuhumiwa mmoja ambaye ni Musa Edward Ndonde au kwa jina lingine Sanga mwenye miaka 31. Lakini tukio la tarehe 31 Januari mwaka 2022 pia majira ya saa 10:30 alfajiri, mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga huko Uyole Justin Namwinga mwenye miaka 55 aliuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani. Na katika tukio la tarehe 3 mwezi wa pili majira ya saa 5:45 usiku, afisa ustawi wa jamii mwandamizi Gloria Asimwe Kibira huyu mwenye miaka 38 mkazi wa Block T jijini Mbeya aliuawa kwa kunyongwa shingo ndani ya nyumba yake katika mahabusu ya watoto iliyopo maeneo ya Block T. Lakini tukio la tarehe 31 Januari majira ya saa 10:30 alfajiri, mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga Justin Namwinga aliuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani. Watuhumiwa 8 tayari wamekamatwa kama nilivyoelekeza hapo, ni Sulemani James, Kenga Dindele, Shabani Mgani, Isa Kobelo, Abel Zuberi, Christopher Mwalingo, Yese Mwangosi, Ambakisi Victor. Wote hao tayari wako mbaroni. Lakini pia tukio la tarehe 3 mwezi wa pili la juzi lilotokea ambapo huyu afisa ustawi wa jamii Gloria Kibra alifariki kwa kunyongwa. Tayari tumekamata watuhumiwa 4, Catherine Chacha, Elia Mwakajinga, Joseph Chacha pamoja na Banda Mweupe Simkonde. Lakini pia upelelezi wa shauri hili bado unaendelea, na hata hivyo muda mchache uliotoka tulitoka kwenye eneo la tukio pia tukiendelea na shughuli nyingine za kuendelea kuwasaka waliohusika kwenye mauaji haya. Lakini sambamba na hilo, tukio la tarehe 28 Januari kwa Simambwe, watuhumiwa waliomuua Litiko Ima kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake, tayari watu hao wamekamatwa, ambako ni kina Venance Melele, Shazia Philosophy, Amani Daniel, Yotam Samuel, Kevin Mazio na Rosen Ibrahim. Hawa wote wanashikiliwa na wanaweza wakafikishwa mahakamani. Polisi mkoani Mbeya tunatoa rai kwamba mtu yoyote mwenye tatizo lolote ile analoliona, aidha ni kesi ya madai, kesi ya kudai labda mipaka, kuna migogoro ya ardhi, whatever, naomba afike kwenye kituo cha polisi kilicho karibu kutoa taarifa. Na kama itashindikana, basi mimi mwenyewe kama kamanda wa polisi namba yangu iko wazi, anijulishe mimi kuna mgogoro gani, wanagombania shamba, labda kuna mgogoro, au hata kama ni matatizo ya ndoa, kama ni matrimonial cases, mwanamke na mwanaume wana mgogoro, kunaonekana kabisa kwamba hapo mbele kutatokea na shida, atoe taarifa kwa wenyeviti wa mitaa na wasiafumbie macho, kwa sababu tumejaribu kuona chanzo cha mauaji haya ni migogoro ambayo iko kwenye jamii, ndani ya jamii peke yake. Nilichogundua kwa matukio haya yote ya mauaji ni kwamba migogoro iliyokuwepo haipati majibu mapema. Sasa matokeo yake ni kwamba kwa kuwa majibu hakuna, mtu anatuhumiwa kwa imani za kishirikina kwamba huyu ni mchawi, inakuwa ni shida. Tayari tutakutana na wenzetu wa Mujata, tutakutana na wenzetu wa viongozi wa jamii hapa, na maana Mujata, Muungano wa Jamii Tanzania, ambako kuna machifu kule ndani yake, lakini pia kuna watu wenyewe wapiga ramli chonganishi. Maana nao tumeona nao ni chanzo. Wale ndio wanaofika mahali wanasababisha kidogo tafrani inatokea kwenye jamii. Sasa hao nao tunataka tukae nao kikao cha pamoja, tuseme nao ili watusaidie tuweze kupata mwafaka wa haya yanayoendelea.